Wewe chizi sana.
Uko tayari?
Nipo tayari hapa. Thibitisha bwana uwepo wako.
Ngoja mimi ningie kwenye gari basi afu nipigie hapo. Nipigie dakika 2 nipigie tena.
Upo live bwana, utanitia aibu mchezaji bwana.
Timu.
Ah. Sasa mbona anaanza kuliangusha Diki aanze kutufunga mapema?
Ah, niko sehemu ya kelele kidogo. Haya, twende hewani mama. Twende twende twende.
Nima. Simoni. Unajua usilete uchale wako hapa, watu wanakusikiliza ujue.
Twende twende hewani jamani. Ya, nakusikia, twende twende.
Haya, zungumza, watu wanakusikia, thibitisha uwepo wako.
Ah, mimi kiukweli kwanza nimefurahi kufanya hiki kitu na mimi niko pamoja na nyinyi wadogo zangu Kibwana, timu Kibwana, wewe ndio timu yangu, timu yetu ya ushindi. Nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote. Na waomba wapenda soka wote wawepo hiyo siku ili tuweze kuwasindikiza vizuri ndugu zetu, wadogo zetu, timu Kibwana na timu Dikijobu. Kwa hiyo mimi nitakuwepo, yani tuombe uzima tu, ila na mimi pia nitakuwepo
Inshallah.
inshallah.
Ah, asante.
Kwa mtandao ushakaa sawa?
Tunarudia tena Faisal hapa, msiondoke. Msije mkaondoka bado hatujamaliza. Au sio kocha? Hajui kachagua yeye.
Tungo.
Faisali.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu. Thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Inshallah kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomari, au unaweza kumuita kiungo.
Imeisha hiyo. Karibu Fei.
Nakubali mwana. Hamna noma.